Chairman wa Masjid Musa ambao twashirikiana na yeye katika hii class ya motivational class. Kila Ijumaa moja katika mwezi huwa hatufanyi hapa sahihi, twenda kufanya wapi? Musa. Kwa hivyo tuko na mafungamano mazuri baina ya msikiti wa Mandhry na msikiti wa Musa, ambao kwamba mwanzo tulipoalikwa kwenda Musa, babu alikuwa akiogopa haswa, tutakwenda vipi kule sisi, itakuwaje, namna gani? Lakini alhamdulillah, baada ya kusoma zile safahati, imekuwaje inakuwaje, tukapata kujua kwamba alhamdulillah hawa viongozi walioshika msikiti Musa wameweza kufuta ule utandu mwovu uliokuweko. Sasa hii imekuwa ni safha nyeupe. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Ndio tukaweza sisi kushirikiana kwa ajili ya kuwasongeza vijana katika elimu na manufaa ya kesho yanayofuatia. Shukran wa jazakumullah. Fadhal, jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza natoa shukrani zangu na mwana shekhi wetu Mhadhari kwa hapa na kamati ya Masjid Mandhry na vile vile mzee wangu Sheikh Babu Ali na vile vile kamati yake yote ambao wanaongoza nao kina Coach Omi na kina Shuraim na wengineo. Mimi nachukua dakika moja hii kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa roho yangu, kwa sababu nimejaribu kumjaribu kumwona Babu Ali miaka mingi sana. Babu Ali nakuomba njoo kwangu Musa, njoo kwangu Musa. Nashukuru mwishowe akatikia mwito. Leo Musa, mambo yaliyo na Musa tamshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko na tuition yetu pale, tunasaidia kina mama pale nyumbani, majumbani, na vile vile tunawapatia watoto wote ambao mliosikia habari zao kwa pesa zetu, kwa maratibu wa msikiti tumewasafirisha, tumewatolea ma driving license, wengine wanafanya kazi zao maoshi nini kawosh. Kwa hivyo tubadilisha masala mengi sana. Kwa hivyo nawaomba na vile vile Mungu akipenda Jumapili hii sio Jumapili ijayo tarehe 7 inshallah, na waalika vile vile kwangu Musa baada ya asri, tutakuwa na zawadi kuwapatia watoto wale waliofanya mzuri wakati wa nini darasa la 8. Na waomba ndugu zanguni, vijana hawa kuwalea ni ngumu, na hii ni neema kwa Mwenyezi Mungu nyinyi watu kama hawa leo kuwashika watoto kama hawa kuwatoa katika njia mbaya. Mimi naifahamu majengo yetu vile ilivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliko mbinguni ameongoza majengo yangu leo sisi tunavyoendelea na mambo yetu katika Musa, mambo yetu imekuja mazuri kabisa. Hata sasa ninapotoka hapa mimi niko hapa, Sheikh Lidhome yuko kule kwangu sasa magharibi, ana kidogo na mazungumzo na darasa kuanzia leo, kuna kesho mwingine, kuna kesho kutwa mwingine. Mashekhe chungu nzima wameniomba wa hapa walioko Nairobi kutafuta nafasi katika Musa kutoa hotuba zao. Sheikh Mudhavi leo tukaribisha, usione pengine akasema labda pengine labda Masjid Musa, tukaribisha vile vile Masjid Musa. Sisi ni ndugu na vijana tuwaomba vile vile, ili neema kwa mzee wetu huyu. Watu watafuta mtu kuwaomba kumfundisha kitu, hapati mtu kumuongoza njia. Leo neema kubwa nyinyi mmepata wazee kama hawa, bila kutoa shilingi mnaongozwa njia. Mungu awajaze kila la kheri, awafungulie kheri inshallah katika maisha yenu, na awalinde watoto hawa, na awafungulie njia mzuri katika maisha yao kwa wanakokwenda. Na nyinyi wazee wangu mlioko hapa, nawapongeza sana kwa sababu mmehudhuria wengi sana, kwa sababu Ali alipokuja kwangu vile vile kwanza hakuridhika, kwa sababu kidogo wazee wetu wajua majengo yangu kidogo ina sio jambo yetu tunakwenda. Kwa hivyo mashallah, nyinyi naona mashallah mlivyokuja, Mungu ajaze kila kheri wazee. Allah ampatie nguvu watoto hawa, na nawaalika vile vile, na Mungu ampe subra Babu Ali aweze kuendelea inshallah. Siku ya Jumapili hiyo masala ya swimming tutakuwa pamoja, Mungu ajalie kile kutoka hai na uzima, na nataka kila la kheri kwa roho yangu na kamati yangu ya Musa amenituma leo hapa kutoa pongezi na kuwashukuru kwa sababu kile Ijumaa moja katika mwezi Babu Ali anakuwa kwangu na endelea vizuri. Wa hadha, salamu alaikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.